Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Channel ni Muteba TV. Leo tuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Majina yangu naitwa ni Muteba, ambaye ni mtangazaji ambaye anazidi kukupa habari moto moto kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Tunakupa habari zinazopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini na duniani kote na kila ambacho kinachoendelea. Habari zote za kisiasa zinapatikana hapa chaneli ya Muteba TV. Ifuatayo ni taarifa ya habari, lakini kwa sasa ni muktasari wa habari. Katana, vita kali leo siku ya tatu ikiwa inaendelea kati ya wazalendo pamoja na M23. Goma, miili ya watu waliofariki takribani watu 2000 waliofariki kipindi ambacho M23 walikamata Goma. M23 wameingia kwanza kubomoa zile alama zote ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba hii shimo moja inazikwa watu 10 au watu 20, wanakwenda kuvuta ushahidi maeneo zile za Goma. Bukavu, mtu mmoja, mwanaume mmoja anayejulikana kwa majina yake yameweza kuhifadhiwa, ameweza kukatwa panga ya pua kupitia wajambazi waliokuwa wanakwenda kupora kwenye manyumba ya pale Bukavu. Kamanyola na Nyangezi pamoja na vijiji mbalimbali vinavyopatikana maeneo hizo, wasiwasi ni kali sana baada ya M23 na Wazalendo siku mbili tatu zilizopita kuweza kupambana vikali maeneo zile. Kananga, General Tshibangu ambaye ameweza kufika maeneo za Kananga na kuweza kufanya mkutano mkubwa sana na wanajeshi wote na polisi wanaopatikana maeneo za Kananga na kuahidi na wao kusema kwamba lazima watapambania nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanajeshi wa kutoka Rwanda na Uganda wanazidi kuingia DRC kwa niaba ya kuweza kusukuma ili waweze kukamata Uvira, lakini kitu ambacho hakitawezekana. Wanajeshi wengi kutoka DRC maeneo za Kinshasa pamoja na Lubumbashi wameweza kuwasili kwa wingi tena maeneo zile za zone ya Uvira na kwenda kabisa maeneo za Front ili waweze kuzuia wanajeshi wanaotoka maeneo za Rwanda na Uganda. Wanajeshi kwa sasa wanatoka Rwanda wanaingia Uganda kisha wanaingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mipaka mingi sana ikiwa imefunguliwa. Habari kamili. Kananga, General Tshibangu ameweza kuonekana kwenye uwanja mkubwa sana unaopatikana maeneo za Kananga kuweza kufanya kikao kikubwa sana pamoja na wanajeshi wengi sana maeneo za Kananga, lakini pia na polisi, na kuweza kuwahamasisha waweze kuitika ili waweze kwenda kwenye uwanja wa vita, kwa sababu wao wameitikia wito kabisa ili watapambania nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa chaneli yako ya Muteba TV. Bukavu, kijana mmoja ambaye jina lake limehifadhiwa ameweza kuvamiwa na watu ambao walikuwa na mipanga na kukatwa pua yake na watu wengine kupata matatizo makubwa. Mpaka sasa hali inakuwa ni mbaya sana kwa kijana huo, kwa sababu walimpiga mpanga wa kwenye pua na pua kukatika vipande viwili maeneo za Bukavu. Hali hii inakuwa ni mbaya sana maeneo za Bukavu. Wajambazi wamekuja kuwa ni wengi sana, lakini pia M23 wanapiga watu vibaya maeneo za Bukavu, na wengine kukimbia maisha na wengine kukimbia kabisa, wengine kubakwa maeneo za Bukavu, huku hali ya maisha ikiwa mbaya sana maeneo za Bukavu. Vibaka wamekuja kuwa ni wengi sana baada ya kazi hakuna, lakini pia changamoto ya kimaisha inazidi kuathiri watu mbalimbali wanaopatikana maeneo za Bukavu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, unaendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Goma, watu waliokufa zaidi ya 2000 wakati M23 miezi mitano misita iliyopita walivyokamata mji wa Goma, watu wengi sana waliweza kuripotiwa na kufa.
Na kwa sababu hata Umoja wa Mataifa uliweza kujua watu wengi waliokufa. Wale watu walizikwa na Croix Rouge au shirika la Msalaba Mwekundu na kuweka alama kila shimo kwamba ili shimo linazikwa watu kadhaa au kuna watu 100, kuna watu 50. Lakini kinachoshangaza siku ya tarehe 12 mpaka tarehe 11 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 13, M23 wameshangaza watu wengi na kuingia maeneo za makaburi hayo na kuanza kung'oa au kutoa yale mabango ambayo yanaonesha kwamba hapa kunazikwa watu kadhaa ili kupoteza ushahidi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, watu wengi sana wameweza kujiuliza maswali makubwa, kwa nini M23 imeweza kutuma watu au maaskari kuweza kufika kwa makaburi hayo ambayo ya jumla ambayo kulizikwa watu wengi sana na kuanza kubomoa tarehe na kubomoa kama shimo hili linazikwa watu 10. Wameweza kutoa vile vyote visimenti na kwenda kuvifinika maeneo mengine ili kuweza kufinika na kuficha kabisa ushahidi. Jambo hili limeweza kuzusha nguzo kubwa sana kwenye mtandao wa kijamii. Kwa nini kwenda kusumbua watu ambao wameshafariki? Inawezekana kwamba kuna msako au kuna jambo mbalimbali au kuna mambo ambayo yanayokuja baada ya M23 kukamata mji wa Goma. Inawezekana kuna mahesabu ambayo Umoja wa Mataifa anataka kwenda kufanya, na ndio maana wao wanakwenda kubomoa na kupoteza ushahidi na kusawazisha kabisa maeneo ambapo kulikuwa kumezikwa watu. Unaendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka chaneli ya Muteba TV. Walungu General ambaye anajulikana anaongoza vikosi mbalimbali vinavyopatikana maeneo za Walungu anaitwa General Maeshe Simba wa Kutu Samani ambaye anapatikana maeneo za Walungu, anaongoza operation na kuzuia M23 na anafanya kazi nzuri sana. General Maeshe, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, anafanya kazi njema sana maeneo za Walungu. Tumeweza kuwasiliana naye kabisa moja kwa moja kupitia njia ya simu na kuweza kumuoji 1 2 3 kufuatana na shutuma ambazo watu wanazidi kusema kwa nini wazalendo hawasongi mbele. Ameweza kujibu kabisa, tulikuwa naye kwenye moja kwa moja kupitia channel ya Muteba TV siku moja mbili zilizopita, lakini kwa sasa tunakwenda kurudilia maneno yake ambayo aliweza kuyazungumza. Inawezekana wewe haujasikia. Aliweza kuzungumza kwamba wao wazalendo wapo imara na wapo tayari kupambana na M23 na vikosi vyote vinavyokuja kutoka Uganda na Rwanda, wapo pale ili wapambanie maeneo zile. Na ameweza kuhakikisha General Simba wa Kutu ambaye anapatikana maeneo zile za Walungu, anayeongoza operation zake maeneo zile, ameweza kuzungumza na kusema maeneo zote za Walungu wao ndio wanaodhibiti, hakuna M23 maeneo zile, kwamba M23 wanapatikana tu maeneo zile za Walungu Centre na ni wadogo sana, lakini vijiji vyote vinavyokuwa kwenye maeneo za Walungu wao ndio wanaodhibiti mipaka hiyo na maeneo zote, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Lakini tumeweza kumuuliza maswali mengi sana na kufatana na watu walivyokuwa wanazungumza kwa nini wasisonge mbele, wameweza kusema kwamba lazima wapokee amri kutoka serikalini kwa sababu wao ni watoto wa serikali na hawawezi wakafanya kitu ambacho kipo tofauti na serikali. Lakini tumeweza kumuuliza maswali moja mbili mengi sana ya kwamba kuna wanajeshi ambao wanatoka maeneo za Rwanda na wengine wanakuja ili wapambane wabomoe fasi hili ili wasonge mbele. Amesema wapo imara, lakini ameweza kutoa ujumbe kwa serikali iweze kuwaongezea vifaa na silaha ili waweze kupambana na adui. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Kamanyola, hali ya wasiwasi inazidi kuonekana na inazidi kuongezeka maeneo za Kamanyola, maeneo za Katogota na maeneo mengi sana za Nyangezi baada ya mapambano makali kuweza kuripotiwa maeneo zile. M23 wanaonekana kuongeza nguvu maeneo za Nyangezi, maeneo za Katogota na maeneo mbalimbali kama vile Kamanyola na kuweza kushimika kambi ambayo ilikuwaga ilishapungua. Wameweza kuongeza nguvu maeneo zile, lakini wazalendo wanazidi kuwashambulia M23 maeneo zile za Kamanyola na ile kambi yao ambayo M23 waliweka, wazalendo wanazidi kuisambua.
Maeneo zile zote. Lakini wasiwasi ni kubwa sana kupitia raia wanaopatikana maeneo za Kamanyola, Nyangezi, maeneo za Businga, pale kote ni hatari sana, wasiwasi, maisha ni magumu, raia wanateseka. Kwa hiyo ni vyema zaidi serikali kuweza kufanya mipango ili waweze kufikishia raia chakula na kuweza kufikishia raia huduma ya kijamii. Maeneo zile zote huduma ya kijamii inakosekana, kama vile sukari, bunga, kila kitu, hawalimi, hawaendi popote. Kwa hiyo watu wanaoishi maeneo zote za vita wanapata hali ngumu sana maeneo zile. Serikali iweze kufanya mbinu zake zote, au Umoja wa Mataifa iweze kusaidia watu wanaopatikana maeneo zile zote zinazoathirika, kuanzia Bukavu, Goma, Kamanyola, Nyangezi, pale kote watu wanaathirika sana. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa, kwa sababu anaga mipaka yoyote, anaweza akafika na kwenda kupeleka misaada ya kijamii, kwa sababu tunashuhudia maeneo mengi sana wana uwezo wa kufika na kusaidia watu. Wakimbizi ni wengi sana wanaozidi kukimbia maeneo za vita na wasiwasi, mauaji ni mengi sana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, unaendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka chaneli yako ya Muteba TV, lakini kabla ya yote tuweze kupata tangazo kidogo tu. Tangazo letu ni kwamba usikose kusubscribe ndani ya channel ya Muteba TV, usikose kulike na kujiabone kabisa na kushare kwa watu wengine, kwa sababu taarifa zinakuwa zinapanda. Unapo like na kushare unakuwa unapata taarifa nyingi zinazopatikana hapa channel ya Muteba TV. Lakini pia namba zetu za simu ni alama ya kujumlisha 859 3388406 ni Muteba TV. Hizo ni namba moja kwa moja. Kama una maoni yako, una michango ya wazalendo ambayo muda sio mrefu tutakwenda kuona wazalendo, mtaona video zitapanda hapa kupitia channel ya Muteba TV, kwa sababu lazima wazalendo wapate chochote kile kinachotoka mikononi mwa wanao support channel ya Muteba TV. Kama wewe ni mwanachama au ni unapenda taarifa za kutoka kwa channel ya Muteba TV, uweze kuchangia wazalendo na uweze kutuma chochote kupitia namba hizi ambazo unazoziona hapa. Andika nina mchango wa wazalendo popote ulipo, tupigie au tuandikie message, tutakupa utaratibu namna gani wa msaada huu kuweza kufikia wazalendo. Usisahau kushare kwa watu wengine. Unaendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka chaneli ya Muteba TV. Katana, vita inazidi kuripotiwa. Vita ni kali ndugu msikilizaji, kuanzia siku ya juzi tarehe 12, tarehe 13, 14 na leo tarehe 15, hali ni mbaya sana maeneo za vita. Wakimbizi wamemiminika kutoka maeneo mengi za Katana na kuweza kukimbia maeneo za Kavumu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, ni kwa mara ya kwanza kabisa wakimbizi kutoka Katana, wakimbizi kutoka kwenye vijiji mbalimbali, tutakwenda kuvitaja hapa vile ambavyo vimeathirika kabisa na vita, kuweza kukimbilia maeneo za Kavumu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kwa sababu vita ambayo iko maeneo ile ni vita kali sana na pia serikali iweze kuona kile ambacho kinachoendelea maeneo zile na Umoja wa Mataifa. Watu wamekimbia wengi sana maeneo za Kavumu, ni wengi sana, hawana chakula, hawana malazi, hawana chochote. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, serikali iweze kuangalia jicho lingine, au Umoja wa Mataifa iweze kuangalia misaada ya kuweza kusaidia watu wanaopatikana maeneo yale. Tutakwenda kutajia vijiji ambavyo vita hii inapamba moto. Vita hii inapamba moto katika kijiji au vijiji vifuatavyo, tutakwenda kukwambia hapa. Kijiji kinachoitwa Kwiru, kijiji cha Kwiru. Kama tumetaja vibaya basi ndugu msikilizaji, vijiji ni vingi sana mpaka majina mengine yanatuchanganya. Kijiji cha Kwiru kinapatikana maeneo za Katana. Kule kote mapambano ni makali sana dhidi ya Wazalendo na M23. Vita ni siku yake ya tatu, mapambano ni makali sana ndugu msikilizaji, maeneo zile za Kwiru. Maeneo hayo ni hatari sana. Lakini maeneo mengine ambapo panasambuka kabisa kwa vikosi vya M23 kuweza kupigwa vibaya Maeneo zile zote na wazalendo maeneo zile. Kama vile hapa Kaungu. Kaungu pia vita ni kali sana ambavyo vinavyoripotiwa maeneo za Kaungu. Hapo pia ukiangalia ni sio mbali sana na maeneo za Kavumu, sio mbali sana na maeneo za huko Katana, ni maeneo tu ni majirani maeneo zile. Kwa hiyo maeneo hayo wazalendo wameweza kuvamia M23 kwenye vituo vyake na kuweza kupambana vita kali sana, wakipenda sana waingie na kufukuza M23. Wazalendo wanafanya kazi nzuri sana, lakini ni wakati wako mzuri sana wa kuweza kuwasapoti wazalendo kwa namba zinazokuwa hapa kwenye screen. Usiulize mtu, usiseme, uliza tu hizo namba, nina msaada wa wazalendo ili waweze kupata chakula maeneo walipo. Wewe ndio unayesababisha wazalendo wasonge mbele na wapambane. Lakini maeneo mengine ni Chibinda. Maeneo hapo ya Chibinda ni Kavumu kabisa huko, unapoelekea maeneo za Bukavu, mapambano makali sana yanazidi kuendelea. Manake vituo ni vikubwa vitatu, Kwiru, Kaungu pia na Chibinda. Vita ni kali inayoendelea dhidi ya wazalendo na M23. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, vita inaendelea ndugu msikilizaji. Wakimbizi ni wengi wamekimbia vijiji hivi ambavyo tumekuambia, Kwiru na Kaungu na Chibinda. Wameweza kukimbilia maeneo za Kavumu. Wakimbizi ni wengi sana, hawana chakula, hawana malazi, hawana chochote maeneo za Kavumu. Lakini pia tunafuatilia, tutakwenda kuwaoji wamoja wao wakiwa wakimbizi hao kwenye matangazo yatakayokuja. Kwa sasa ni saa 12 maeneo za Marekani hapa, lakini pia ni saa 7 ya mchana maeneo za DRC, na huko Tanzania ni mida ya saa 7 ya mchana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini mipaka ya Uganda na DRC, maeneo ambapo upande wa DRC M23 AFC M23 ndio wanaongoza mipaka hiyo, lakini inakuwaje Uganda kuweza kufungua mipaka hiyo? Ndugu msikilizaji, huku serikali ikijiandaa, tumeweza kuwasiliana na mwanajeshi wa FARDC akipatikana maeneo za DRC, maeneo za Kalemi, na wameweza kuahidi ya kwamba lazima mipaka yote ambayo M23 wameweza kuifungua, lazima FARDC watafanya nguvu na kuenda kuhakikisha mipaka hiyo imefungwa tena, na wanahakikisha, wanasema lazima watafukuza M23 maeneo zile zote. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunazidi kukupa habari moto moto. Cha kufanya, endelea kujabone, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Tuwashukuru wote wanaozidi kutupata na wote ambao wanaozidi kujabone. Tumefikisha kabisa watu ambao wanaojabone kwa kasi ni watu wa kutosha sana, tuweze kuwa kila ambaye anajua amesabone, amejabone au amesubscribe ndani ya channel ya Muteba TV, tunawashukuru sana kwa sababu mnaonesha umakini na tupo pamoja kabisa, naonyesha kwamba mnatusupport pia na sisi pia tunawapa taarifa ambazo zipo ukweli. Lakini pia tuwasalimu wote Wakongomani, wa Tanzania, watu mbalimbali kutoka Kenya, watu mbalimbali kutoka Burundi, popote unapotufuatilia channel ya Muteba TV duniani nzima, Marekani, Kanada, popote unapotufuatilia. Hii ni channel ya Muteba TV, channel ya Wazalendo ambayo inazidi kukupa habari zinazopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maeneo mengi sana panapopatikana uwanja wa vita na machafuko yanazidi kuendelea. Ndugu msikilizaji, kijana mmoja ambaye jina lake limehifadhiwa maeneo za Bukavu ameweza kuvamiwa na watu ambao wanaojulikana kama ni vibaka na kuweza kupigwa panga la pua na pua kuweza kukatika mara mbili. Hatuwezi tukapandisha video hizo hapa kwa sababu ya sheria za mitandao yetu, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kwa hiyo ni hatari, watu wanahangaika maeneo za Bukavu, pia watu wanakufa, hamna ulinzi. Ulinzi hakuna Bukavu, ndugu msikilizaji. Yaani watu wanakufa sasa hivi vibaya sana. Wajambazi ni wengi, wanaoiba ni wengi. M23 hawafanya hata doria wala nini. Wao wanakalia tu kwenda kupora mali ya Wakongomani na kupeleka Rwanda, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Lakini kitu ambacho kinachoshangaza wengi, kwa nini wanajeshi kutoka Uganda wameingia DRC? Lengo wakati mkuu Muhoozi aliweza kwenda Kinshasa kwenda kuonana na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, kwa nini hao wanajeshi wanaingia na kwenda kujiunga na M23? Kwani wanamuona Tshisekedi kama nani?
Ndugu msikilizaji, na Tshisekedi ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ni rais kwa kweli, kwa sababu pande zote anazungukwa na M23, bunge nzima, parlement yote ni MF. Naam, parlement nzima ni M23. Ukiangalia wakina Vital Kamerhe, wakuwa majeshi wanani wote ni ba, yani wote kabisa ni ba, yani ni waasi. Wanawasiliana na M23 wanavyotaka, wanawasiliana na Kagame wanavyotaka, na ndio maana Kagame anadharau sana jeshi la DRC. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinashangaza sana. Kwa hiyo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ni rais na ni president kabisa, kwa sababu anapambana ngambo zote na wanaomzunguka. Ambaye alikuwa anaonekana kama vile anaweza kumsupport ni huyu Mutamba, Constant Mutamba, na yeye anapiganishwa vita. Tukutane tena panapo majaliwa. Chao.